Baada ya msanii Diamond Platnumz kuachia video ya wimbo wake wa Mapoz, wimbo ambao humo ndani amemshirikisha rapa Mr Blue Babylon Busy pamoja na JAY MELODY. Maneno mengi yamesemwa kwenye mitandao ya kijamii, yani mijadala ilikuwa ni mingi kinomanoma. Wengine wakasema kwamba kwenye hiyo video Diamond Platnumz amejipendelea sana kuliko wenzake, lakini wengine wakasema video ni ya kawaida, wengine wakasema ni bonge la video. Yani kila mtu ameongea la kwake kuhusiana na video ya wimbo wa Mapoz. Lakini wengine wakauliza ni msanii gani ambaye ametisha zaidi kwenye hiyo video, yani yule ambaye amewafunika wenzake kati ya Diamond Platnumz, Mr Blue Babylon Busy au JAY MELODY. Sasa mimi nipo hapa ili kuweza kukupa uchambuzi yakinifu kabisa kwa muktasari wake kuhusiana na hii video ambayo Diamond Platnumz ameiachia, video ya Mapoz ambayo kwa sasa inatikisa kinoma noma Afrika nzima. Kama mnavyomjua Diamond Platnumz hanaga kazi mbovu anapoachia video zake, anawekeza pesa nyingi na akili kubwa kinoma noma. Audio yake inaweza ikawa ya kawaida, lakini kwenye video hapo mtashikana mashati, yani lazima afanye wonders kwenye video. Sasa hatimaye chupa la wimbo wa Mapoz tayari ameshaliachia, lipo hewani na tayari limeshaanza kufanya balaa huko kwenye YouTube. Sawa, ngoja nikupe uchambuzi kamili kuhusiana na hii video ya Diamond Platnumz akiwa na Mr Blue pamoja na JAY MELODY. Wimbo unaitwa Mapoz. Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Diamond Platnumz kwenye video ya wimbo wake wa Mapoz, cha kwanza kabisa ametuonesha ulimwengu uliopita huko nyuma na ulimwengu wa sasa, kwa sababu ngoma ya Mapoz idea yake imetoka kwenye wimbo wa Mr Blue unaoitwa Mapoz. Ni wimbo wa zamani sana. Kipindi hiko kina Mr Blue walikuwa wanavaa nguo za ki old school kama wakina Nelly, unakuta shati kubwa la basketball, kofia mtu kaeka kwa nyuma, bonge la bukta, bonge la kiatu chini, alafu ndo kinyamwezi yani kwa zamani. Lakini sasa hivi teknolojia imebadilika na maisha yamebadilika, watu wanapendeza lakini hawavai kama zamani. Kwa hiyo Diamond Platnumz, kwa kuwa idea ya wimbo huo ameutoa kwa Mr Blue kwenye wimbo wa Mapoz, wimbo wa kitambo hicho, basi hata kwenye video pia kuna sehemu ameamua kuvaa ki old school. Ndio maana utaona amevaa mishati mikubwa pamoja na misuruali mikubwa, kofia ameweka kwa nyuma, alafu anacheza zile step ambazo akina Mr Blue walikuwa wanacheza huko zamani. Lakini Diamond Platnumz anashutumiwa na mashabiki kwamba kwenye hiyo video yeye amejipendelea sana, yani amejipakulia sana minyama. Cha kwanza kabisa sini zake zote zinaonekana ni nzuri, alafu kaonekana sana kwenye video kuliko aliyowashirikisha, kwa sababu JAY MELODY ndiye ambaye alianza kuingiza verse kwenye hii ngoma. Kwa hiyo sehemu yake yeye alionekana kidogo tu, mara baada ya kuonekana hapo akaingia Diamond Platnumz. Diamond ameonekana sana, yani ameonekana sana, akatengenezewa sini nyingi sana. Kuna sehemu alionekana akiwa na mpenzi wake ndani, anaoshwa miguu, anapakwa mafuta na vitu vingine kama hivyo, kama wimbo unavyoelezea kwamba jamaa anafurahia penzi ambalo anapewa na mpenzi wake. Kwa hiyo Diamond Platnumz sehemu hiyo yote aliigiza yeye mwenyewe. Alafu sehemu nyingine Diamond Platnumz pia alionekana akiwa yuko na mpenzi wake wanacheza basketball. Sehemu nyingine tena Diamond Platnumz alionekana akiwa na mpenzi wake wamekaa sehemu fulani hivi kama amemtoa out hivi. Yani sini zote zile amecheza Diamond Platnumz na JAY MELODY pamoja na Mr Blue ni kama vile wameweka chombeza tu kwenye video na wao ili wasiweze kukosekana. Lakini kwenye video Diamond Platnumz ameonekana kama 70% hivi, alafu asilimia zilizobakia ni za JAY MELODY na Mr Blue. Video hiyo kwa sasa inafanya vizuri kinoma noma na imefanywa na director Ivan, director ambaye Diamond Platnumz amekuwa akipenda sana kumtumia kwenye kazi zake na anafanya vizuri kinoma noma Ivan. Yani ni miongoni mwa madirector ambao wanakuja kwa kasi kwenye industry kwa sasa na wanafanya mavideo makubwa. Lakini pia Ivan sio director official wa WCB, hapana, anafanya kazi na Harmonize, anafanya kazi na Rayvanny, anafanya kazi na Diamond Platnumz kama hivi tunaona. Lakini Diamond Platnumz inaonyesha kwamba anamuelewa sana Ivan, ndiyo maana kazi zake nyingi anampa Ivan ili aweze kuzifanya, na Ivan na yeye bila ajizi anafanya vizuri kinoma noma. Ukiangalia kala ya hiyo ngoma ya Mapoz inavutia machoni kwa sababu inang'aa kinoma noma. Lakini pia palikuwa kuna warembo wengi humo ndani. Miongoni mwa warembo ni Nana Doll ambaye alikuwepo kwenye video ya Mapoz Diamond Platnumz, kitu ambacho watu pia walifurahi kinoma noma, kwa sababu Nana Doll ameshafanya kazi na Alikiba, tumeona amefanya kazi na Harmonize pia, lakini pia Diamond Platnumz kama hivyo, kitu ambacho kimeongeza chachu humo ndani. Kwa upande wa Mr Mr Blue hakuwa na mambo mengi, lakini ameua kinoma noma. Kama utafuatilia video basi utaniamini kile ambacho nakwambia, lakini ukweli ni kwamba Diamond Platnumz amejipakulia sana minyama humo ndani, yani imekuwa sio poa. Kuna kila kitu humo ndani, kuna sini, lakini pia kuna dancing. Utaona Diamond Platnumz akiwa anacheza, lakini asilimia kubwa wamecheza zile staili za kizamani ambazo walikuwa wanacheza wakina Mr Blue enzi hizo. Kwa hiyo wamethamini kile ambacho kilikuwa kinafanywa zamani na makaka zao huko nyuma. Ndio maana hata wimbo wa Mapoz ni wimbo ambao umetoka kwa Mr Blue, idea yake yeye ameamua kuumodify na kuwa wa kisasa, lakini kwenye video ameonyesha pia ule uzamani ambao kaka zake walikuwa wanafanya na ametisha kinoma noma. Andika maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na hii video ya msanii Diamond Platnumz akiwa na Mr Blue pamoja na JAY Melody, video ya wimbo wa Mapoz ambayo kwa sasa inafanya vizuri kinoma noma. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.